Wale waliohudhuria kwenye semina yetu ya uongozi. Tulianza Jumatano, Jumaa. Naamini watu walibarikiwa, lakini pia tulikuwa na kongamano zuri la vijana ile siku ya Ijumaa. Tulimwona Mungu sana, na naamini hata mchana wa leo tutamwona Mungu. Amen. Basi moja kwa moja tuende kwenye neno la Mungu, na somo letu linasema hakika hii ni neema. Kama unaandika, hakika hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika hii ni neema. Somo letu linasema hakika hii ni neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tufike hatua tuelewe kwamba neema ni nini. Tusije tukasema hakika hii ni neema halafu hatufahamu kwamba neema ni nini. Bwana asifiwe sana. Neema ina tafsiri nyingi sana. Neema, na tuna mabinti wengi hapa kanisani wanaitwa Neema. Bwana asifiwe sana. Akina Neema wapo wengi sana hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba neema ni kitu gani, na leo tunataka kuzungumzia habari ya neema ya nani? Ya Mungu. Amina jamani, amen. Mimi nimesema kwamba neema ni upendeleo ama kibali ambacho hupatiwa mtu ambaye hakustahili kupatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neema ni upendeleo. Amen. Ni nini? Ni upendeleo ama ni kibali ambacho hupatiwa mtu ambaye hakustahili kupatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo neema. Na mimi leo nataka kuzungumza kwa habari ya hii, hakika hii ni neema, hakika hiki ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza habari ya neema, ni kibali ambacho haikuwa haki yako kukipata. Bwana asifiwe. Haleluya. Haukuwa na matarajio nacho, hicho kikatokea kama surprise. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo neema. Kwa hiyo na mimi leo nataka kuzungumzia tu habari ya neema. Hata uwepo wako mahali hapa ni neema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki kijana wangu wa Matemwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo hata na hiyo kukutana na huyo mzee ilikuwa ni neema. Mungu akasema na wewe hebu msalimie huyu mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongea naye anasema ana mwaka mzima Zanzibar hajapata mahali pa kuabudu. Amejaribu kuuliza huku na huko, anaambiwa hapa hapana kanisa. Kwa hiyo kukutana na huyo mzee nayo ni neema. Hakutarajia kwamba angekutana na huyo mzee, lakini Mungu akawa amemkusudia akutane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hata sisi mahali tulipo ni kwa sababu tu ya neema. Mimi nasema uwepo wangu Mahonda hapa ni kwa sababu ya neema. Haikuwa haki, wala wakati mwingine sikustahili kusimama kwenye hii madhabahu, wakati mwingine sikustahili watu wakubwa kama nyinyi kunisikiliza, watu wenye elimu kama nyinyi kunisikiliza mimi, lakini ni kwa sababu ya neema, na ndiyo maana mpo mahali hapa mnanisikiliza. Amina jamani, amen. Tuko sawa sawa, tunaenda sawa. Hebu fungua Biblia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 msomee mstari wa 8. Mwanzo 6:8. Mwanzo 6:8. Msomaji nisomee.
Amina, inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Amen.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunaposoma sura ya 6 tunazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Nuhu aliyewahi kuishi nyakati hizo baada ya Mungu kuumba dunia, baada ya Adam kufika hatua kukosea, wanadamu wakatembea katika uharibifu. Ukisoma ile sura ya 6 utaona jinsi ambavyo Biblia inasema wanadamu, Mungu alipoangalia chini akaona wanadamu wote ufahamu wao umeharibika, mioyo yao imeharibika, hakuna hata mmoja anayewaza mema, mioyoni mwao wanawaza madhara, moyoni mwao wanawaza mabaya tu. Mungu itachukuliana na mwanadamu mpaka lini? Ni Mungu akaazimia kumpoteza mwanadamu, Mungu akaazimia kumfuta mwanadamu, Mungu akaazimia kumharibu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Mungu maazimio yake ni kufuta mwanadamu duniani asiwepo tena. Ni kwa sababu ya uharibifu, ni kwa sababu ya njia ambazo amefika hatua mwanadamu ametembea kwazo, ni kwa sababu ya ile hali ambayo Mungu alifika hatua moyo wake ukafadhaika, moyo wake ukahuzunika kwa ajili ya mtu ambaye alimuumba. Natengeneza msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua utanielewa hapo mbeleni. Haleluya. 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 Lakini Biblia inasema baada ya Mungu kuwa na maazimio mabaya juu ya mwanadamu, kuwa na maazimio ya uharibifu juu ya mwanadamu, Biblia inaniambia Mungu alipokuwa anatengeneza mpango wa kumharibu mwanadamu, alipoendelea kuangalia kitu gani afanye, Biblia inasema kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haleluya. Haleluya. Akapata kibali, akapata upendeleo. Biblia inaniambia Mungu akamtokea Nuhu, akamwambia Nuhu, tengeneza safina kwa sababu nimeazimia kuiharibu dunia, nimeazimia kumfuta mwanadamu. Biblia inaniambia ya kwamba Nuhu alipopata kibali na Nuhu akakipokea kile kibali, Nuhu akaona ya kwamba huu ni upendeleo kwangu. Nuhu akalipokea lile neno, akapewa maagizo katika neema ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, tumepewa neema. Kupata wokovu ni neema. Haleluya. Kuwepo mahali hapa ni neema. Kumjua Yesu ni neema. Wapo wengine hawajapata hiyo neema, wengine hawajaijua hiyo neema, lakini siku moja mtu akiipata hiyo neema atasema hakika nilichelewa kupata hii neema. Kwa hiyo neema unapoipata ni lazima uitunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima ufanye nini? Uitunze. Lazima uitunze, ni neema. Wokovu ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akapata neema machoni pa Mungu, na Biblia inasema baada ya kupata ile neema, Mungu akamwagiza Nuhu atengeneze safina, na alipotengeneza safina, Biblia inasema Mungu akampa upendeleo Nuhu, watu wengine saba kwenye familia yake, Mungu akawapea kibali, Mungu akawapea upendeleo, Mungu akawapea neema. Akamwambia Nuhu, chukua familia yako. Nuhu akachukua familia yake na watu saba wakaingia kwenye ile safina, na ndipo Mungu alipoachilia gharika. Ile gharika ikawaangamiza wanadamu, lakini kuna wanyama ambao nao walipata neema na wengine hawakupata hiyo neema. Kuwepo hapa ni neema. Hakika hii ni neema, hivyo ulivyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo mume uliye naye umempata kwa neema. Huyo mke uliye naye umempata kwa neema. Huo uzima ulionao kwako ni neema. Wengine wanautafuta, wengine wanautamani, lakini hawajaupata. Hiyo amani ulionayo ni neema. Mimi nasema ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu vitu. Kumbe nimeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 19:19. Nisomee hapo. Mwanzo 19:19, alafu utasoma Timotheo.
Tazama, mtendo wako wa mbele kibali machoni pangu, nalo limezidisha rehema zako njema kunifanyia kwa kuiponya nafsi yangu, nami siwezi kukuimbia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Timotheo wa kwanza 1:12 hadi 14.
Amina, nitasoma. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana, pamoja na imani na pendo vilivyo katika Kristo Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 19, Biblia inazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lutu mtu ambaye alikaa katika ule mji wa Sodoma kule Gomora. Bwana asifiwe. Ambaye huyu alikuwa ni, Biblia inasema baada ya Mungu kuiangalia Sodoma na Gomora, akaona jinsi ambavyo Sodoma imeharibika, Sodoma imetenda dhambi kupita.
Na alipowakaribisha akawapatia chakula, akawakirimia chakula mahali pale. Na alipowakirimia chakula, Biblia inasema wakaazimia kumwambia kile kitu ambacho wanaenda kukifanya kule Sodoma. Biblia inasema Mungu akamfunulia Ibrahim makusudi yake mabaya ambayo ameyakusudia kwa ajili ya kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Lakini nisikilize nikueleze, Ibrahim akatutambua ya kwamba kule Sodoma kuna ndugu yake, kuna mtu ambaye yeye ni wa karibu na yeye. Biblia inasema Mungu Nuhu Ibrahim akafika hatua akaamua kuomba maombi kwa ajili ya Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim anamwambia Mungu, kama kutakuwa na watu 50 utaiangamiza Sodoma na Gomora? Mungu akamwambia hapana, sitaangamiza. Anasema nipate tena kibali tu mzee, niseme mara moja. Kama kutakuwa na watu 30, je, utaangamiza wote pamoja na waovu? Akasema sitaangamiza. Kama kutakuwa na watu 20, akaongeaongea pale yale maombi akayaongeaongea, lakini hawakupatikana hata wale watu watano. Biblia inasema wale malaika walipofika kule, wakafika nyumbani kwa Lutu. Walipofika nyumbani kwa Lutu, Lutu akawakaribisha nyumbani mwake. Hicho ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hiyo ni neema. Ile kufika tu nyumbani pake ilikuwa ni neema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo walipofika pale, Biblia inasema Lutu akawakaribisha. Lakini unaelewa msomaji wa Biblia kilichotokea pale mahali, maana wale watu katika ule mji walikuwa wameharibika, walikuwa wanafanya mambo mabaya. Sikiliza nikwambie, wanaume kwa wanaume kuoana haikuanzia leo. Wanaume kwa wanaume ilianza huko Sodoma na Gomora. Hapa ule uharibifu wa shetani unaendelea tu, watu wanaendeleza tu uharibifu. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma mstari wa 9 anasema kama mtumwa wako amepata neema machoni pako, niruhusu nielekee milimani huku, maana huku milimani ndiko nitakakoiponya nafsi yangu na kuangamia. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 14. Kitabu cha Timotheo sura ya kwanza 12 na 14, acha nisome ili uelewe vizuri. Timotheo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14 anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, mwenye kuuzi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. 14. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani, pendo lililo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mtumishi wa Mungu Paulo, yaani Mungu Paulo anazungumza jinsi ambavyo alipata neema, jinsi ambavyo alipata kibali, jinsi ambavyo alipata upendeleo, yaani neema kwa mtenda dhambi mmoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikatokea neema kwa mtenda dhambi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo, Biblia anasema mwenyewe, ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ambavyo alifika hatua akamtokea, akampea kibali, akampea upendeleo, akampea neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo hakuwa mtu ambaye anafaa. Paulo alikuwa ni mtukanaji, mtukanaji wa imani, mtukanaji wa neno la Mungu, mtukanaji wa Kristo Yesu. Alikuwa mharibifu nyakati zile kwa ajili ya Kristo Yesu, lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumzia habari ya neema. Maisha tulionayo, wokovu tulionao, uwepo wetu mahali hapa ni kwa sababu ya neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba sisi ndio tulikuwa tunapendeza sana mbele za Mungu, si kwamba sisi ndio tulikuwa tuna kibali mbele za Mungu.
Si kwamba ya kwamba sisi tulikuwa na haki mbele za Mungu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuwa na kibali. Amen. Si kwamba tulitenda mema sana, si kwamba labda sisi tulikuwa waaminifu sana mbele za Mungu, hapana. Halo, sijui naongea na mtu. Nazungumza tu habari ya neema. Wokovu tulionao ni neema. Kumjua Yesu ni neema. Amen. Amen. Kumjua Mungu wa kweli ni neema. Amina jamani. Tuko pamoja. Wokovu tulionao ni neema. Binti yangu, mahali ulipo hapa ni neema. Paulo anafika hatua anasema ni kwa sababu tu ya neema, si kwamba nilikuwa ninastahili, si kwamba nilikuwa mimi ni miongoni mwa watu wazuri, hapana, bali anafika hatua anasema ya kwamba ni neema tu iliyofanya niwe hivi nilivyo, kwa sababu nilikuwa mtukanyaji, kwa sababu nilikuwa mharibifu, kwa sababu nilikuwa mtu nisiyefaa, kwa sababu nilikuwa muuaji, lakini kwa sababu ya neema ya Kristo Yesu amefika hatua amenifanya kuwa mtumishi wake, amenifanya kuwa mtume miongoni mwa mitume, amenifanya kuwa nabii wa mataifa. Haleluya! Shikilia hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Nuhu alipopata neema na kibali, aliamua kushikilia ile neema, aliamua kuitendea kazi ile neema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunapozungumza habari ya neema, tunazungumza habari ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, tunazungumza habari ya upendeleo. Haleluya, haleluya. Mungu ametupendelea kuwa mahali tulipo hapa ni kwa sababu Mungu ametupendelea. Amina, amen. Mungu ametupendelea wapendwa. Mimi nasema Mungu amenipendelea. Hapa nilipo ni upendeleo wa nani? Wa Mungu. Si kwamba mimi nilistahili kuwa hapa nilipo, si kwamba mimi nilistahili kumjua huyu Mungu, hapana. Kuna watu wamehangaika kwenye dini, kuna watu wamefanya mambo makubwa kwenye dini zao, lakini nataka nikwambie wamepishana na upendeleo wa Mungu. Haleluya. Bado wokovu ni neema. Tuko sawa sawa? Acha tu niende hivi hivi bila mic. Naona kuna shida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Acha niende mbele kidogo. Acha tu niende mbele kidogo. Neema inasababisha humsababishia mtu auone utukufu wa nani? Wa Mungu. Neema humsababishia mtu auone utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ndani ya neema. Bila kuwa ndani ya neema hatuwezi kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Kutoka sura ya 33. Tutasoma mistari mingi kidogo, 12 hadi 22. Kutoka 33 12 hadi 22. Nisomea. Umeme unasumbua.
Kutoka 33 mstari wa ngapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Soma.
Amina, nitasoma. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Mstari wa 16, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mstari wa 19, akasema, nitapitisha Wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akiishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati utapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neema humsababishia mtu auone utukufu wa nani? Wa Mungu. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Musa akiwa na taifa la Israeli kule jangwani, Biblia inasema akafika hatua akakaa mahali akiwa analo lile kundi, lakini ikafika hatua akamwambia Mungu, kama nimepata neema machoni pako, nifunulie uso wako. Bwana asifiwe sana. Kama nimepata kibali machoni pako, nifunulie uso wako. Mungu akaonyesha neema na kibali juu ya Musa. Mungu akaonyesha neema na kibali juu ya taifa la Israeli. Mungu akaonyesha neema na upendeleo juu ya taifa, juu ya mataifa mengine, maana Mungu alilichagua taifa moja ili wawe watu wake hasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa mengine yalikuwepo, sio kwamba walikuwepo wana wa Israeli tu, na yalikuwa mataifa makubwa yenye uwezo mkubwa kama vile Misri. Mungu akawaacha wa Misri, wa Midiani walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaamua kuchagua taifa moja ili liwe taifa lake hasa. Lile taifa likapata neema machoni pa Mungu, lile taifa likapata upendeleo machoni pa Mungu, lile taifa likapata kibali mbele za Mungu. Na ndiyo maana Musa anafika hatua anasema, kama nimepata neema machoni pako, nataka niuone uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu anafika hatua anamwambia Musa, umepata neema mbele zangu na ninalijua jina lako. Anampa ahadi kubwa kubwa, ahadi za mafanikio, ahadi za utukufu wa Mungu, ahadi ambazo mwanadamu asingeweza kuzipata pasipo mkono wa Mungu, ahadi ambazo mwanadamu asingeweza kutembea kwazo pasipo mkono wa Mungu. Sikiliza nikueleze, tumepata neema, neema ya wokovu. Yesu aliacha enzi na mamlaka yake akashuka duniani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa ajili yako binti yangu uliyeke hapa, kwa ajili yako baba yangu uliyepo hapa, kwa ajili yako mama yangu uliyepo hapa, kwa sababu anakujua jina lako, anakujua maisha yako, anajua mwanzo wako na anajua mwisho wako, na analo kusudi jema kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Si kwamba tumekuja kwa Yesu kwamba tulijiletaleta tu, hapana. Ni kwa sababu Yesu ana kawaida ya kuwapatia watu neema, ana kawaida ya kuwachagua watu, na ndiyo maana nyakati zile katika misheni yake akafika hatua katika yale makundi akawa anazunguka zunguka, alafu anateua mtu mmoja mmoja, akamwambia Petro nifuate, akamwambia Marko nifuate, akamwambia Yohana nifuate, akamwambia Filipo nifuate, akamwona Nathanieli mahali, akamtumia Filipo ili amwambie Nathanieli habari za Yesu. Filipo anamwambia Nathanieli ya kwamba tumekutana na yule aliyeandikwa kwenye kitabu cha Torati, Yesu Kristo, tumekutana naye mpakwa mafuta. Alafu Nathanieli anamuuliza, lawezaje jambo jema kutoka Nazareti? Anamwambia twende ukaone. Kumbe kuna neema inamvuta aweze kwenda kukutana na upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ina kawaida ya kumvuta mtu. Amen. Amen. Ina kawaida ya kumvuta mtu. Haleluya. Katika mazingira gani? Katika mazingira yoyote ambayo mtu yupo, katika muonekano wowote ambao mtu yupo, katika maeneo yoyote ambayo mtu yupo, huyu mtu kama kuna neema ya Mungu inataka kumkamata, ni lazima imvute hiyo neema. Na ndiyo maana Paulo anafika hatua anasema si kwamba nilistahili, hapana, anasema ni Kusudi ya kwenda kukutana na Yesu. Mtu Yesu anamtokea kwa mtindo wake mwanangu. Amina. Amina. Jamaa akiwa ameazimia uharibifu, amepata kibali, anaelekea kwenda kuwakamata watu ili aweze kuwanyanyasa watu waliokuwa wanamwamini Yesu. Biblia inaniambia ya kwamba akiwa anaelekea Dameski, amebeba msafara wa jeshi lake. Biblia inasema ghafla alipokuwa njiani anaelekea Dameski, ghafla mwali wa moto ukamwangazia. Bwana asifiwe sana. Nuru ikamwangazia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana alikuwa yuko gizani mwanangu. Amebeba roho ya mauti, amebeba roho ya unyanyasaji, amebeba roho ya uharibifu. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Kwa sababu amebeba roho ya uharibifu. Biblia inasema ya kwamba yeye Yesu anafika hatua anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ikiwa ina makusudi naye. Biblia inaniambia akiwa anaelekea Dameski, Biblia inasema ghafla mwangaza ukatokea, ukamulika, ukaangaza kote kote, na msafara wote aliyokuwa nao ukaona ule mwangaza, lakini neema ilikuwa imemkusudia Paulo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ile neema ilikuwa imemkusudia nani? Paulo. Biblia inasema Paulo akafika hatua baada ya kuona ule mwangaza, Paulo akapigwa mweleka. Alafu Paulo kwa mara ya kwanza anasema wewe nani Bwana? Alafu Yesu anajitambulisha mimi Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayeniuza. Bwana asifiwe. Je, waweza kupiga chokoo teke mchokoo? Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni neema. Muharibifu anakutana na neema ya Mungu. Muuaji anakutana na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mtu amekuja kwa Yesu kwa kusudi maalum. Kila mtu Yesu amemtoa mahali alipokuwa ni kwa sababu alikuwa ana makusudi naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akamtokea Nuhu kwa kusudi maalum. Mungu waga anaachilia neema kwa watu ni kwa makusudi maalum. Sio kiasi sawa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Lazima ufike hatua uelewe ya kwamba Mungu ana makusudi gani na mimi. Kwa nini Mungu alinipea hii neema? Kwa nini Mungu alinipea wokovu? Kwa nini Mungu amenipea mimi uhai hata sasa naishi? Kwa nini Mungu anaendelea kusema na mimi kila itwapo leo? Kwa nini Mungu anaendelea kunisababisha niende kanisani nikasikie neno lake? Kwa nini Mungu anaendelea kunisababisha nisikie shauku ya kumcha yeye? Ni kwa sababu ya neema tu. Si kwamba unafaa sana, si kwamba unapendeza sana, si kwamba una akili sana, hapana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kwa neema, watu wa Mungu. Na hii neema tunapoipata tuitunze. Eh? Hii neema tunapoipata tuone ya kwamba kwetu ni ya thamani. Sasa unamkuta mtu amepewa neema, alikuwa mahali pana uharibifu, alikuwa mgonjwa huyu mtu, alikuwa hawezi huyu mtu, alikuwa anaishi maisha hayana amani, alikuwa halali usingizi vizuri, lakini leo analala usingizi fofofo. Alikuwa akilala anakabwa na mapepo na majini, lakini leo anamuona Mungu kwenye maisha yake akimtunza na akimlinda, analala kwa amani. Hiyo ni neema. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kanisa nasema Bwana asifiwe. Tunza neema mwanangu, usije ukaipoteza. Bwana asifiwe. Haleluya. Eh? Musa anasema kama nimepata neema nifunulie uso wako nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Je, aliona utukufu wa Mungu? Aliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akampa maagizo, akamwambia nitapita mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuona utukufu wa Mungu? Kaa kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye hicho kibali. Haleluya. Haleluya. Tunza huo upendeleo ambao Mungu amekupendelea. Bwana asifiwe. Kuna watu yani anafika hatua haelewi ya kwamba yeye amepata neema mbele za Mungu, haelewi ya kwamba yeye amepata kibali mbele za Mungu. Yani anaishi maisha kwenye wokovu hayaeleweki eleweki. Amina. Nataka nikwambie hiyo neema ukiipoteza, kuipata ni gharama. Bwana asifiwe sana. Itakugharimu. Amina. Unakumbuka Daudi alifika hatua akapoteza neema ya Mungu? Unakumbuka?
Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie kanisa la leo. Daudi alifika hatua akapoteza neema ya Mungu, akapoteza utukufu wa Mungu kwa kosa tu la tamaa, kwa kosa tu la kumpenda mwanamke asiye mke wake, akafika hatua akapoteza neema ya Mungu. Nataka nikwambie ilimgharimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ilifanya nini? Haikuwa rahisi kurudi tena katika uwepo wa nani? Wa Bwana. Haleluya. Mungu akutusaidie sana. Lakini nimesema neema ni upendeleo, si ndio? Neema ni kibali. Tukiangalia kwa habari za wanawake, Bwana asifiwe sana. Mwanamke duniani mmoja alipata upendeleo. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu Mariamu, Mariamu alipata upendeleo kati ya wanawake wote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mpaka leo anaabudiwa. Ni kwa sababu ya neema na kibali cha nani? Cha Bwana. Kuna watu wanamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma Luka 1 mstari wa 30, nisomee kwa faida. Luka 1 mstari wa 30. 1:30.
Neno la Mungu linasema, malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika akamwambia usiogope Mariam, maana umepata neema kwa nani? Kwa Mungu. Maana umepata kibali kwa nani? Kwa Mungu. Maana umepata upendeleo kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni neema. Wokovu ni upendeleo. Wokovu ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupea kibali. Kama si kibali tusingekuwa hapa tulipo. Mimi sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu kwamba siku moja nitakuwa mhubiri. Sikuwahi kuwaza. Bwana asifiwe sana. Sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu kwamba siku moja nitakuwa mchungaji. Sikuwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wala kulala tu nikaota ndoto. Sijawahi. Bwana asifiwe. Amen. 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 Lakini Yesu aliponitokea baada ya kuvutwa nikaja kwa Yesu, ndipo sasa Mungu akaanza kunionyesha makusudi yake kwangu. Amen. Amen. Akaanza kunionyesha kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia mafunuo mbalimbali. Nikilala ninaona niko mahali ninahubiri crusade kubwa, ndani ya usingizi naota niko mahali ninahubiri, ni mshirika mchanga kabisa kanisani, ndo kwanza nimeanza kuingia kanisani, nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndipo Mungu anaanza kunionyesha makusudi yake ya kwamba kumbe ulizaliwa kwa kusudi maalumu. Hakuna mtu ambaye Mungu hana kusudi naye. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Kama Mungu hakukuweka kwenye kusudi la kuwa mhubiri, atakuweka kwenye kusudi la kuwa mwana maombi. Kama Mungu hakukuweka kwenye kusudi la kuwa mwana maombi, atakuweka kwenye kusudi la kuwa mfariji wa wengine. Kama Mungu hakukuweka kwenye kusudi la kuwa mfariji wa wengine, Mungu atakuweka kuwa mtu ambaye utawasaidia wengine, utawafadhili wengine. Hiyo nayo ni huduma. Ukono kumbuka habari za Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Amina. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwasaidia tu wajane, kuwashonea tu nguo nani? Wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio iliyo kazi yake, na Mungu alimuita kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na aliposimama kwenye kusudi ambalo Mungu amemwitia, kwenye kusudi ambalo Mungu amemsababishia ampe ile neema, ile kibali, aliposimama kwenye lile kusudi, tunaona aliuona utukufu wa Mungu pale ambapo maisha yake yalikoma, alikufa. Biblia inasema Dorcas alikufa. Bwana asifiwe sana. Wakamweka gorofani, Bwana asifiwe. Chumbani, Bwana asifiwe. Amen. Amen. Halafu sijui ilikuwaje, unajua kashakufa eh? Bwana asifiwe. Hapo si maandalizi ya mazishi. Ndio jamaa. Ndio jamaa. Lakini wamama wanasema hapana, mwekeni kwanza. Wamesikia habari za mtu mmoja anaitwa Petro, yuko mahali. Wanasema kamwiteni Petro. Walipoenda kumwita wale wamama wanamuonyesha kazi za Dorcas kwenye ile neema. Dorcas kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya, kama vile nani Nuhu alipopata neema akaambiwa tengeneza safina, ilimbidi lazima kwenye ile neema kuna kazi kusudi la Mungu alifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo neema ukupewa bure. Kuna kitu Mungu anataka ufanye kwa ajili ya utukufu wake. Amina, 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 amina. Nuhu aliambiwa atengeneze nini?
Safina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kazi ndani ya neema. Na kwenye neema, ndani ya neema kuna kazi za kufanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko sawa sawa sawa.
Nuhu akaambiwa atengeneze safina. Kazi. Biblia inasema akakata miti ya mivinje
Shoka au msumeno, mimi sijui.
Amina.
Amina.
Akapasua misumeno, akafika hatua akatengeneza safina ili kusudi la Mungu lifanye nini? Kukamilika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Dorcas akafika hatua akawa anawashonea mavazi wajane, watu maskini.
Nimesema mtu mwenye neema ataona utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dorcas aliona utukufu wa Mungu hakuona. Bwana asifiwe sana.
Mauti ilipomkamata wamama akasema haiwezekani.
Eh?
Kuna kitu mtu alikuwa anafanya, tutavaa nini? Mzee huyu leo ukimchukua tutavaa nini?
Wakamwonyesha kanzu, akasema angalia kanzu aliyokushonea.
Mbona anaondoka Eh?
mapema mapema namna hii?
Inakuwaje Eh?
mzee? Petro akasema hapana. Petro, Biblia inasema akaingia ndani kule, akamuuliza Mungu, imekuwaje wamama wanamlilia huyu mtu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Sasa wewe kwenye neema ulionayo utakumbuka kwa lipi? Wamama watakukumbuka kwa lipi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh?
Eh?
Siku utaondoka, watu watasema nini?
Nini?
Kwenye hii neema ulionayo, tuko ndani ya neema.
Bwana asifiwe sana.
Wengine watasema bora ameondoka, alikuwa kazi yake ni kusengenya sengenya tu kanisani. Wengine watasema bora ameondoka, alikuwa kazi yake yeye ni kudoboa doboa wengine tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwenye neema hii usifanye mabaya, kwenye neema hii fanya mema, ili Mungu aweze kutokea, ili uweze kuona utukufu wa Mungu. Siku ambayo imetokea umepatwa na tatizo, watu wanapiga magoti wanasema, Mungu inakuwaje? Tunamjua huyu mtu, huyu mtu alikuwa hivi, huyu mtu alikuwa mwaminifu, huyu mtu amekuwa msaada kwetu.
Dorcas akawa msaada akiwa ndani ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Paulo alipopata neema haikuishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya ile neema, Biblia inasema akatengenezwa kuwa nabii wa mataifa, lakini kwenye huo unabii wa mataifa, ili aweze kuyafikia mataifa, kuna maeneo alifanya kazi ngumu, kuna maeneo alijitoa, kuna maeneo alitoa maisha yake, kuna maeneo alipigwa mpaka hatia ya kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Kwenye neema kuna makusudi ambayo Mungu amekusudia kila mmoja. Haukupewa neema uje kanisani tu hapa usikilize watu wanahubiri. Haukupewa neema uje kanisani usikilize watu wanaimba. Haukupewa neema uje kanisani hapa ukae tu kwenye kiti na kuondoka. Mungu amekupea hiyo neema na kuna kitu amekiweka ndani yako, na anasema na wewe kile uwepo leo, anakwambia kwenye neema hii fanya moja, fanya mbili, fanya tatu.
Halo, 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 halo.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaitumiaje neema uliyopewa?
Ndio swali la kujiuliza.
Naitumiaje neema niliyopewa?
Amen.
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 Amen. Unaitumia vipi?
Kuna faida
Kuna faida yoyote ambayo Mungu anapata kupitia kibali aliyokupea?
Bwana
Bwana asifiwe sana. Kuna kitu chochote unakifanya ambacho Mungu kinampea utukufu?
Haleluya.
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 Haleluya. Unajua ukipewa kitu cha thamani, mtu akikupea kitu cha thamani, huyu mtu unahitaji umrudishie shukrani.
Mtu
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Angalau
Angalau yeye aone kwamba huyu mtu nilimpea kitu cha Thamani.
thamani.
Bwana asifiwe sana.
Sio unapewa
Sio unapewa kitu unapokea alafu unaishia.
Hata Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata ukumbuki.
Haleluya. Haleluya.
Yesu ametupea wokovu wapendwa.
Wapendwa.
Yesu ametupea neema ya kumjua. Mariamu akapata kibali cha kufanya nini? Cha kubeba kusudi la nani? La Mungu. Palikuwa na wanawake wengi katika ile mji, palikuwa na mabinti wengi katika yule mji, lakini kwa sababu Mariamu ndo aliyepata nini? Kibali. Kwa sababu ya kibali alichokipata, mpaka leo tunasoma habari za nani? Za Mariamu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupea kibali. Mungu amekupea kusudi. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hawa leo watataka kupunguzia vyombo. Achana nao. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu amekupea kusudi. Unatembeaje katika hilo kusudi? Unaishije katika hilo kusudi? Eh?
Eh?
Upendeleo kwa Upendeleo kwa mtenda dhambi hupatiwa neema ya msamaha.
Upendeleo kwa mtenda dhambi hupatiwa neema ya msamaha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sote hapa, sote,
Sote hapa, sote,
nasema sote tulikuwa watenda dhambi watupu, hakuna hata mmoja aliyekuwa mwenye haki.
nasema sote tulikuwa watenda dhambi watupu. Hakuna hata mmoja mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kike kwa kiume, hakuna aliyezaliwa akiwa ndani ya haki.
Kike kwa kiume, hakuna aliyezaliwa akiwa ndani ya haki.
Sote tulikuwa watenda dhambi.
Sote tulikuwa watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi, tumfanya Mungu kuwa muongo.
Na ndio maana Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi, tumfanya Mungu kuwa muongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Mungu hajawahi kuwa muongo, na hatawahi kuwa muongo.
Na Mungu hajawahi kuwa muongo na hatawahi kuwa muongo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie. Amen.
Neema kwa mtenda, upendeleo kwa mtenda dhambi kupatiwa neema ya msamaha.
Neema kwa mtenda, upendeleo kwa mtenda dhambi kupatiwa neema ya msamaha.
Luka, wokovu ni neema.
Luka, wokovu ni neema.
Luka 23 soma 40 mpaka 43.
Luka 23 soma 40 mpaka 43.
Wokovu ni neema mwana.
Wokovu ni neema mwana.
Luka 23 40 mpaka 43.
Luka 23 40 mpaka 43.
Nisomee.
Nisomee.
Amina, nitasoma. Neno la Mungu linasema, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Ndio, ndio.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nazungumza habari ya nini?
Nazungumza habari ya nini?
Hii ni neema.
Hii ni neema.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Mahali ulipo ni neema.
Mahali ulipo ni neema.
Haleluya.
Haleluya.
Nazungumza habari, ukisoma hiyo Luka sura ya 23 utakuta habari Yesu anaenda msalabani.
Nazungumza habari, ukisoma hiyo Luka sura ya 23 utakuta habari Yesu anaenda msalabani.
Wakati amepelekwa pale msalabani, Biblia inasema alisulubiwa na majambazi wangapi?
Wakati amepelekwa pale msalabani, Biblia inasema alisulubiwa na majambazi wangapi?
Wawili.
Wawili.
Walikuwa wauaji hao watu.
Walikuwa wauaji hao watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wameua wengi, wameibia wengi, wamekaba wengi.
Wameua wengi, wameibia wengi, wamekaba wengi.
Mji mzima wanaeleweka kwamba hawa jamaa ni majambazi.
Mji mzima wanaeleweka kwamba hawa jamaa ni majambazi.
Na wakati ule sheria ilikuwa mtu akikamatwa, akihukumiwa kuuawa ni lazima aende wapi?
Na wakati ule sheria ilikuwa mtu akikamatwa, akihukumiwa, kuuawa ni lazima aende wapi?
Msalabani. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa wako kwenye hukumu ya kifo kupitia msalaba.
Msalabani. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa wako kwenye hukumu ya kifo kupitia msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Hukumu ya kifo kupitia nini?
Hukumu ya kifo kupitia nini?
Msalaba.
Msalaba.
Maana msalaba ulikuwa unawakilisha laana.
Maana msalaba ulikuwa unawakilisha laana.
Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akasulubiwa pale msalabani na majambazi wawili.
Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akasulubiwa pale msalabani na majambazi wawili.
Yeye akawekwa katikati, wengine akawekwa mkono wa kuume na mwingine akawekwa mkono wa kushoto.
Yeye akawekwa katikati, wengine akawekwa mkono wa kuume na mwingine akawekwa mkono wa kushoto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Nimesema wokovu ni nini?
Nimesema wokovu ni nini?
Ni neema.
Ni neema.
Yesu anasema siku hiyo atawatenga mbuzi mkono wa na kondoo mkono wa kulia.
Yesu anasema siku hiyo atawatenga mbuzi mkono wa na kondoo mkono wa kulia.
Kwa hiyo jambazi mmoja akawekwa mkono wa kushoto, ametengwa kabisa.
Kwa hiyo jambazi mmoja akawekwa mkono wa kushoto, ametengwa kabisa.
Halo.
Halo.
Na yule wa pili akawekwa mkono wa kulia.
Na yule wa pili akawekwa mkono wa kulia.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Nazungumza habari ya nini?
Nazungumza habari ya nini?
Ya neema.
Ya neema.
Kwani wote si majambazi hapa?
Kwani wote si majambazi hapa?
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Kwa nini wote wasiwekwe mkono wa kushoto alafu Yesu akakaa tu mkono wa kulia?
Kwa nini wote wasiwekwe mkono wa kushoto alafu Yesu akakaa tu mkono wa kulia?
Lakini Yesu akawekwa wapi?
Lakini Yesu akawekwa wapi?
Inawakilisha nini?
Inawakilisha nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mbuzi na kondoo.
Mbuzi na
Bwana asifiwe sana.
kondoo. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo mbuzi akawa kashawekwa upande wake wa kushoto na kondoo kawekwa upande wake wa kulia.
Kwa hiyo mbuzi akawa kashawekwa upande wake wa kushoto na kondoo akawekwa upande wake wa kulia.
Kwani jamaa alipokuwa anaenda msalabani alikuwa anajua kwamba siku ile ataenda peponi?
Kwani jamaa alipokuwa anaenda msalabani alikuwa anajua kwamba siku ile ataenda peponi?
Eh?
Eh?
Hello?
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 Yaani yeye amepelekwa msalabani pale ndo anajua mimi leo ndo naenda kufa.
Yaani yeye amepelekwa msalabani pale ndo anajua mimi leo ndo naenda kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini walipofika msalabani, kumbe jamaa lilikuwa lina neema.
Lakini walipofika msalabani, kumbe jamaa lilikuwa lina neema.
Mungu amelikusudia neema lisiende jehanamu, liende wapi?
Mungu amelikusudia neema lisiende jehanamu, liende wapi?
Peponi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Peponi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Alafu ukimchunguza Mungu hivi unahisi huyu jamaa kweli hana upendeleo.
Alafu ukimchunguza Mungu hivi unahisi huyu jamaa kweli hana upendeleo.
Amina jamaa.
Amina jamaa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Eh?
Eh?
Maana anamchagua huyu anamwacha huyu.
Maana anamchagua huyu anamwacha huyu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Na ndio maana tunasema kibali, maana kuna mwingine atakosa kibali.
Na ndio maana tunasema kibali, maana kuna mwingine atakosa kibali.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inaniambia Yesu akiwa anasulubiwa pale msalabani, yule jamaa wa kushoto akaanza matusi pale pale.
Biblia inaniambia Yesu akiwa anasulubiwa pale msalabani, yule jamaa wa kushoto akaanza matusi pale pale.
Yaani yuko kwenye maumivu, kwenye mateso, anaenda kufa, lakini kwa sababu ndani yake Waswahili wanasema hivi, sikio la kufa halisikii nini?
Yaani yuko kwenye maumivu, yuko kwenye mateso, anaenda kufa, lakini kwa sababu ndani yake Waswahili wanasema hivi, sikio la kufa halisikii nini?
Dawa. Yaani sikio la kufa halisikii dawa.
Dawa. Yaani sikio la kufa halisikii dawa.
Yaani utaonya wewe hii njia sio sahihi, wewe hii njia ni mbaya, wewe hii njia itakuletea matatizo, lakini kwa sababu sikio la kufa halisikii dawa, huyo mtu hatasikia.
Yaani utaonya wewe, hii njia sio sahihi, wewe hii njia ni mbaya, wewe hii njia itakuletea matatizo, lakini kwa sababu sikio la kufa halisikii dawa, huyo mtu hatasikia.
Sawa jamani?
Sawa jamani.
Jamaa likaanza shutuma tu, maana yake wewe kama wewe ndiwe Kristo, jiokoe nafsi yako, utuokoe na sisi.
Jamaa likaanza shutuma tu. Maana yake wewe kama wewe ndiwe Kristo, jiokoe nafsi yako, utuokoe na sisi.
Likasema maneno mabaya mengi tu pale.
Likasema maneno mabaya mengi tu pale.
Alafu Yesu kaubana kimya.
Alafu Yesu kaubana kimya.
Amen.
Amen.
Yule wa pili,
Yule wa pili,
mwishoni mwishoni mwanangu, kashapigwa mijeledi sana, yuko pale msalabani mwanangu, anaenda kukata roho, roho yake ina huzuni, roho yake inaona mauti mauti.
mwishoni mwishoni mwanangu, kashapigwa mijeledi sana, yuko pale msalabani mwanangu, anaenda kukata roho, roho yake ina huzuni, roho yake inaona mauti mauti.
Anafika hatua anasema, aisee, wewe jamaa huna hata hofu ya Mungu eh?
Anafika hatua anasema, aisee, wewe jamaa huna hata hofu ya Mungu Huyu jamaa hana hatia yoyote, hakufanya jambo lolote, hakustahili kuapa, lakini mimi na wewe kwa sababu ni watenda dhambi tumestahili kuapa.
Huyu jamaa hana hatia yoyote, hakufanya jambo lolote, hakustahili kuapa, lakini mimi na wewe kwa sababu ni watenda dhambi tumestahili kuapa. Yaani pale anawakilisha kwamba yeye anakubali kwamba yeye ni nani?
Yaani pale anawakilisha kwamba yeye anakubali kwamba yeye ni nani?
Ni mkosefu, ni mtenda dhambi.
Ni mkosefu, ni mtenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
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 Anasema tumestahili adhabu hii, lakini huyu hakustahili.
Anasema tumestahili adhabu hii, lakini huyu hakustahili.
Anamwambia mzee, utakapofunuliwa katika ufalme wako na mimi unikumbuke.
Anamwambia mzee, utakapofunuliwa katika ufalme wako na mimi unikumbuke.
Halafu Yesu anamwambia leo hii
Alafu Yesu anamwambia leo hii
unacho kibali cha pepo.
unacho kibali cha peponi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Leo hii unayo neema ya wapi?
Leo hii unayo neema ya wapi?
Ya peponi.
Ya peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambazi muuaji, mwishoni kabisa anapata neema, anaenda zake wapi?
Jambazi muuaji, mwishoni kabisa anapata neema. Anaenda zake wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni neema, ni kibali.
Ni neema, ni kibali.
Haleluya.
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 Yesu anatoa neema, Yesu anaachilia kibali, Yesu anaachilia wokovu kwenye maisha yetu.
Yesu anatoa neema, Yesu anaachilia kibali, Yesu anaachilia wokovu kwenye maisha yetu.
Ni kwa sababu amekukusudia mema.
Ni kwa sababu amekukusudia mema.
Hakuna mtu ambaye ameokoka akakusudiwa mabaya, hayupo.
Hakuna mtu ambaye ameokoka akakusudiwa mabaya, hayupo.
Hakuna mtu aliyekutana na Injili alafu Injili ikagusa moyo wake, alafu Injili ikaimba ndani yake, alafu Mungu amekusudia mtu huyo apotee.
Hakuna mtu aliyekutana na Injili halafu Injili ikagusa moyo wake, halafu Injili ikaimba ndani yake, halafu Mungu amekusudia mtu huyo apotee.
Hapana, hayupo mtu wa design hiyo.
Hapana, hayupo mtu wa design hiyo.
Mungu akikutokea amekukusudia kukuponya na uharibifu, kukuponya na kuangamia, kukuponya na unyanyasaji, kukuponya na matatizo mbalimbali, kuanzia hapa chini ya jua na kule tunakokwenda.
Mungu akitokea amekukusudia kukuponya na uharibifu, kukuponya na kuangamia, kukuponya na unyanyasaji, kukuponya na matatizo mbalimbali, kuanzia hapa chini ya jua na kule tunakokwenda.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. Sio tu hapa mwanangu, anasema duniani mara na mbinguni uzima wa nini?
Bwana asifiwe. Sio tu hapa mwanangu, anasema duniani mara na mbinguni uzima wa nini?
Wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, Sasa hii neema umeibebaje?
Haleluya. Sasa hii neema umeibebaje?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Unaithamini vipi hii neema?
Unaithamini vipi hii neema? Unaichukuliaje hii neema?
Unaichukuliaje hii neema?
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Mungu atusaidie kanisa la Haleluya.
Mungu atusaidie kanisa la Haleluya.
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 Alafu unapopewa neema linawekwa kusudi ndani yako sasa.
Unapopewa neema linawekwa kusudi ndani yako.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Nuhu kusudi lake ajenge nini?
Nuhu kusudi lake ajenge nini?
Safina.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Halo.
Halo.
Kusudi atengeneze nini?
Kusudi atengeneze nini?
Safina.
Safina.
Ndilo kusudi la Nuhu kupewa neema.
Ndilo kusudi la Nuhu kupewa neema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sawa jamani?
Sawa jamani.
Kusudi la Paulo awe nabii wa nini?
Kusudi la Paulo awe nabii wa nini?
Wa mataifa.
Wa mataifa.
Akapewa neema, akapewa kibali ili awe nabii wa mataifa.
Akapewa neema, akapewa kibali ili awe nabii wa mataifa.
Na alipogundua jamaa kwamba hapa nimepata upendeleo, nimesamehewa dhambi, maana neema inafanya tukasamehewa dhambi, na tunaposamehewa dhambi ndipo tunawekewa kusudi sasa, ili tutembee katika hiyo neema tukiwa tumebeba kusudi la nani?
Na alipogundua jamaa kwamba hapa nimepata upendeleo, nimesamehewa dhambi, maana neema inafanya tunasamehewa dhambi, na tunaposamehewa dhambi ndipo tunawekewa kusudi sasa ili tutembee katika hiyo neema tukiwa tumebeba kusudi la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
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 Sasa je, unatembea kwenye kusudi la Mungu ambayo amekupea hiyo neema?
Sasa je, unatembea kwenye kusudi la Mungu ambayo amekupea hiyo neema?
Ndicho kitu cha kujiuliza.
Ndicho kitu cha kujiuliza.
Unafanya mapenzi ya Mungu ukiwa ndani ya hiyo neema,
Unafanya mapenzi ya Mungu ukiwa ndani ya hiyo neema,
au unahisi neema ni kuingia kanisani ukaimba ukaondoka zako?
au unahisi neema ni kuingia kanisani ukaimba ukaondoka zako?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kusudi la Mungu kwa Nuhu katika ile neema, Mungu akampea neema Nuhu ili atengeneze safina.
Kusudi la Mungu kwa Nuhu katika ile neema, Mungu akampea neema Nuhu ili atengeneze safina.
Mungu amekupea neema wewe ili utengeneze nini?
Mungu amekupea neema wewe ili utengeneze nini?
Halo.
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 Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tatizo lazima tuijali neema.
Tatizo lazima tuijali neema.
Unajua watu wameshindwa kujali neema ya wokovu.
Unajua watu wameshindwa kujali neema ya wokovu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Na ndio maana watu wakati mwingine hawajali ibada.
Na ndio maana watu wakati mwingine hawajali ibada.
Mtu akijisikia leo anajikagua kagua mwili, akijisikia leo nimeamka nimechoka choka, akijisikia leo sijaamka vizuri leo.
Mtu akijisikia leo anajikagua kagua mwili, akijisikia leo nimeamka nimechoka choka, akijisikia leo sijaamka vizuri leo.
Yaani mtu anaenda kwenye ibada siku ile ameamka vizuri, ndio siku ya kwenda kwenye ibada.
Yaani mtu anaenda kwenye ibada siku ile ameamka vizuri, ndio siku ya kwenda kwenye ibada.
Lakini siku ambayo akiamka leo sijaamka vizuri leo, akiangalia mfukoni hela yenyewe ilikuwemo 20,000 au 10,000, anapiga mahesabu leo, leo nikienda kwa ibada leo hii hela
Lakini siku ambayo akiamka leo sijaamka vizuri leo, akiangalia mfukoni hela yenyewe ilikuwemo 20,000 au 10,000, anapiga mahesabu, leo nikienda kwa ibada leo hii hela
itaisha.
itaisha.
Sawa sawa, bora niende kwa kazi nikatafute hela.
Sawa, bora niende kwa kazi nikatafute hela.
Amina.
Amen. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Amen. Amen.
Yaani kuna mtu ana uhuru wa Jumapili kufanya kazi
Yaani kuna mtu kufanya kazi ama kuto kufanya kazi.
Lakini kwa sababu ya tamaa
ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu ya tamaa za kibinadamu.